Na swali lingine linasema, je, inajuzu kwa Muislamu mwanamme kumuoa mke Mkristo? Na je, inajuzu Muislamu mwanamke kuolewa na Mkristo, hasa ikiwa kwanza washazaa watoto akiwa mmoja Muislamu na mmoja Mkristo, baadaye ndiyo akaslimishwa mwanamke na kufunga ndoa? Je, vipi hapo? Jawabu ni kwamba mwanamme wa Kiislamu anaweza kumuoa mwanamke wa Kikristo, inajuzu, lakini sisi katika madhehebu yetu ya Kiibadhi wameshartisha sharti nyingine. Wameshartisha kwamba mwanamke huyo wa Kikristo awe ni dhimia, ni mwanamke ambaye kwamba yupo chini ya dola ya Kiislamu. Leo dola ya Kiislamu hakuna duniani, umefahamu? Kwa hivyo katika zama hizi maulama wetu wanatoa fatwa kwamba haijuzu kumuoa mwanamke wa Kristo katika zama hizi. Na samahati Sheikh anaona kwamba mtu kama ataoa anaachishwa kwa nguvu akiwa mwanamke wa Kristo katika zama hizi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo katika zama hizi la, kwa sababu Wakristo wote sasa hivi ni harban ala alislam, wanaopiga vita Uislamu wote wote, na wanazo nguvu hizo, kwa sababu hakuna dola ya Kiislamu. Kwa hivyo huwezi kumuoa sasa hivi katika zama hizi. Ikiwa kuna dola ya Kiislamu na mwanamke yuko chini ya dola ya Kiislamu, basi utaweza kumuoa. Na hili ni hikma yake, nimeeleza huko nyuma kwamba binadamu ndo sisi, hatujui lini tutakufa. Unamuoa mwanamke, unawachia watoto, mara tu umekufa. Ukifa mwanamke karejea katika Ukristo wake na watoto wanafanya Kristo. Lakini ikiwa kuna dola ya Kiislamu, mwanamke hana nafasi hiyo kurejea katika dola, kurejea katika Ukristo, kwa sababu akirejea anakatwa shingo. Akirejea katika Ukristo anakatwa kichwa kama kuna dola ya Kiislamu. Halafu na serikali ya Kiislamu itawatazama watoto kuhakikisha kwamba ni Waislamu. Kwa hivyo ndo faida yake. Na hili limetokea Unguja, watu wote wanajua ile kesi ya bibi wa Kiyahudi alikuja Unguja akajifanya Muislamu, akaolewa na bwana mmoja pale maarufu Unguja, hayatai jina. Yule bwana akafa, watoto sasa hivi wako Tel Aviv, ni wakubwa inavyosemekana katika usalama, na ni Mayahudi, wamegeuka Mayahudi wote. Kwa hivyo hiyo ndio hikma yake. Kwa hivyo katika madhehebu ya Kiibadhi wao sharti yao ni kwamba lazima awe mwanamke awe dhimia, yuko chini ya dola ya Kiislamu. Umefahamiana eh? Je, mwanamke wa Kiislamu anaolewa na Mkristo? Mwanamke wa Kiislamu haolewi na Mkristo kabisa. Hakuna dola ya Kiislamu wala dola ya kafiri. Haolewi mwanamke wa Kiislamu, haolewi na Mkristo, wala haolewi na kwa Muislamu yote yule. Umefahamiana? Kwa sababu aya ndio ilivyoonyesha Aya Mwenyezi Mungu kasema kwamba wala tankihul mushrikat hatta yu'minna wala amatum mu'minatun khairu min mushrikatin walau a'jabatkum, msioe wanawake ambao kwamba sio Waislamu mpaka watakapoamini. Mfahamu, hata kama mtawapenda. Na mwanamme na kijakazi, yani mwanamke ambaye kwamba ni mtumwa lakini muumini Muislamu, basi ni bora kushinda kumuoa yule kafiri. Lakini baadaye katika aya nyingine huku wanawake wanaume yani hii kanuni ujumla ikawavua wanawake wanawake ambao kwamba ni Wakristo au Mayahudi. Tumefahamiana hapo? Yani kwa ujumla wanaume wa Kiislamu tumekatazwa kuwaoa ambao si Waislamu. Aya nyingine ikaonesha kwamba si wote, bali ikiwa wanawake hao ambao si Waislamu ni katika ahli kitabi, ni katika Mayahudi au Manasara, basi itafaa kuwaoa, lakini kwa sharti hizo nilizokuambia kwamba wawe dhimia, chini ya dola ya Kiislamu. Aya nyingine ikasema walmuhsanati min alladhina amanu walmuhsanatu alladhina utul kitaba min qablikum, na hali kadhalika wanawake ambao kwamba ni wema wasiokuwa wazinifu, ambao katika wale ambao kwamba walipewa kitabu na katika waumini na katika wale ambao kwamba wamepewa kitabu kabla yenu, mnaruhusiwa kuwaoa. Akabakia mwanamke wa Kiislamu, je, ataolewa na Muislamu na asiyekuwa Muislamu? Mwenyezi Mungu akasema wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, msiwaozeshe washirikina wake zenu, wanawake zenu wa Kiislamu msiwaozeshe mpaka washirikina hao wasilimu. Wakisilimu ndio mtaweza kuozesha. Sasa kwa upande huu wa wanawake wa Kiislamu kuolewa na wasio kwa Waislamu hakuna exception. Hakukuja aya yote kuonyesha exception. Exception imekuja wapi? Imekuja kule kwa wanawake wasiokuwa Waislamu kuolewa na wanaume Waislamu. Mukhtasar wa jawabu, ili tukazungushana sana, ni kwamba Mwanamke wa Kiislamu haolewi na asiyekuwa Muislamu, na maulama wengine wanasema kwamba akikubali kuolewa basi amertad, ametoka katika dini ya Kiislamu, anakuwa ni kafir mushriki. Umefahamiana eh? Wala hakuna ndoa eh? Wanakaa tu. Mwanamme ambaye kwamba ni Muislamu anaweza haruhusiwi kumuoa mwanamke wa Kiislamu isipokuwa mwanamke huyo awe ni Mkristo au Myahudi. Katika madhehebu ya Kiibadhi sharti yao ni kwamba mwanamke huyo wa Kristo au Myahudi awe ni dhimia, yani yuko chini ya dola ya Kiislamu. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.